Kama ilivyokuwa ada kwa taasisi mbalimbali, kila ifikapo mwisho au mwanzoni mwa mwaka hukutana na kufanya jambo ambalo litawajumuisha wafanyakazi wake kwa pamoja na kujenga mahusiano mazuri ya kazi. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sayansi ya Afya Bugando, Profesa Pachalis Rugarabamu, amesema wao wamekuwa na utamaduni wa kila mwaka kukutana na timu ya wafanyakazi na baadhi ya wanafunzi katika maeneo yao ya chuo na kupanda miti kwa ajili ya kuboresha mazingira, lengo likiwa ni kupanda miti 20,000.
Ajili ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo huu ni mwaka wa 5 tunafanya. Tumeshapanda sasa ujumla ya miti 6,000 na inapangwa kwa mpango wa vivuli vya barabara. Baadaye tutajenga maeneo ya watu kutembea na kukimbilia katika vivuli, lakini pamoja na kupumzika. Leo tumepanda miti 3,600. Eneo lina eka 200. Kwa upanuzi wetu eneo la Bugando tunapenda liwe eneo la mafunzo ya vitendo kwa wanafunzi wa miaka ya 4 na 5 ambao wanaona wagonjwa, huku wanafunzi wa miaka 3 ya kwanza, taasisi za utafiti, lakini pia maeneo ya kupumzika kwa ajili ya watafiti wanaokuja kushirikiana na sisi. Hapa plani yetu ukiona pale ilivyoandikwa ni 2070, yani miaka 50 ijayo. Kwa hiyo leo tunaandaa mazingira kwa ajili ya taasisi za miaka 50 ijayo.
Pia ameongeza kwa kusema mbali na kupanda miti wamekuwa wakifanya michezo mbalimbali kama vile kuvuta kamba, kucheza bao na michezo mingine ili kuimarisha afya zao, na hii imekuwa ikiboresha mahusiano ya kazi baina ya walimu na wanafunzi.
Na zoezi la leo tumejumuisha na wanafunzi kama 100 ili nao waanze kujifunza stadi za maisha nje ya vitabu vya medicine na famasia. Pamoja na hilo, inatusaidia wafanyakazi kupata nafasi ya kujumuika. Baada ya hapa kupanda miti, tunakwenda kufanya michezo na burudani na pia kufahamiana kwa njia tofauti na njia ya kazini. Eneo letu mpaka lijali labda litapanda miti 20,000, lakini sasa tumepanda miti kama 6,000 kwa ajili ya zile barabara kuu zinazoingia kwenye eneo letu. Tuna barabara za msalaba 4 na barabara za mzunguko 2. Na barabara hizi baadaye zitatumika kama maeneo ya jogging na walking kwa ajili ya afya.
Naye mmoja wa walimu wa chuo hicho, Omari Meja, amesema kwa hatua iliyofanywa na chuo kuandaa mazingira bora ya miaka 50 ijayo itakuwa ni kumbukumbu kubwa kwa chuo hicho na hata jamii kwa ujumla.
Ni jambo la furaha kuchangia maendeleo ya baadaye. Kwa sasa tunafanya maendeleo ambayo yatakuja kusaidia huko baadaye. Ni jambo la furaha kutumia siku ya leo kupanda miti ambayo itapendezesha eneo hili na pia linaonyesha mipaka ya sehemu hii ili isiweze kuingiliwa na wenyeji. Na baada ya miaka 50 hii miti itakuwa ni miti mikubwa na itakuwa ni kumbukumbu kwa wale watu ambao wameshiriki kuipanda hii miti.
Aidha, wananchi waliopo jirani na maeneo hayo wamekipongeza chuo cha sayansi ya afya Bugando kwa kupanda miti na wamesema kama malengo ya chuo hicho yatatimia, yataleta maendeleo mbalimbali kwa jamii inayoizunguka chuo hicho. Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, endelea kutembelea YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka stori mpya.